Really committed kwenye masuala haya. Tuna commitment kubwa kuanzia juu mpaka chini. Kuna clear, kuna maelekezo ya wazi kabisa kutoka Mheshimiwa Rais kwamba vitendo vya kikatili dhidi ya watoto, watu wanaowapa mimba watoto wadogo, watoto wa shule. Na sasa hivi sio swala la umri tu, mtoto wa shule ya sekondari, primary, ukimpa mimba you are in trouble. You are in big trouble. Na sisi wasimamizi wa hiyo tunasimamia kwa bidii. Na kwa hili tunaomba tushirikiane ili tuweze kuhakikisha kwamba watoto wetu tunawalinda na ustawi wa nchi yetu, ustawi wa taifa letu na unakuwepo.
Lakini pia sisi kwa uchache tuliweza kugundua kwamba wazazi wengi na jamii kwa ujumla bado hawajajua vizuri kuhusiana na madhara, kwa sababu kama wazazi, kama jamii ikifahamu madhara ya ndoa za utotoni, hakuna mtu ataruhusu mtoto wake aolewe katika umri mdogo au aweze kupata ujauzito katika umri mdogo. Lakini katika utafiti huo pia wanawake asilimia 86 na wanaume asilimia 100 walikubaliana kabisa kwamba ndoa za utotoni zinasababishwa na umasikini. Inawezekana ukawa ni umasikini wa familia, lakini pia kuna kitu tunaita child poverty, umasikini wa familia unaenda mpaka kwa watoto. Kwa hiyo mabinti pia wanafika mahali kutokana na ule umasikini uliopo nyumbani, hawezi kupata mahitaji yake ya msingi, anaona labda suluhisho inawezekana ikawa kuolewa. Lakini vile vile wazazi wakati mwingine wanahitaji kupata hizo mahari ili waweze kufanya mambo yao.
Naloliona katika mkoa wetu, nitaomba pia mfike kwa Dodoma. Dodoma pale kuna shida hasa vijijini, elimu inaenda, lakini unakuta mjomba na baba mzazi wanakaa kuchukua advance ya mtoto, bado anasoma darasa la tano, lakini wao wakikutana huko vilabuni unakuta wameshakaa vikao na kupokea advance ya mtoto aolewe, kisha wanawakatisha masomo, wanakuwa hawaendi shule kutokana na hilo. Hasa ni advance wanayochukua, yaani wanachukua mali kidogo, halafu mtoto bado anasoma, wanasema la saba, wanamgiliza tu kwamba haina haja umalize hilo la saba ukafaulu nini, wakati huku unajua advance ilishachukua. Kwa hiyo kwa kweli hiyo hali inaleta shida sana Dodoma, hasa hasa wale wanywaji wa pombe. Haya mambo za watu rushwa, na upande wa rushwa unakuta kesi ya mtoto amebeba mimba unapeleka shuleni, kama ulivyoona mdahalo wa jana. Kwa kweli hiyo hata sitoshuhudia Dodoma, hiyo hali ipo mpaka sasa. Sasa nilikuwa naomba ninapotoka hapa niende na rungu ambayo inaweza ikawasaidia watoto wa kike ili waweze kufikia mahali ambapo panastahili. Kwa hiyo tunawatia umaskini kwa ajili ya kuchukua advance bado wanasoma. Nimeshuhudia huko nyuma kweli wanafanya hivyo wazazi, sio kwamba naongea labda kwa kukusudia, na wengi tumewaona wameolewa kwa njia hiyo. Kwa hiyo naomba mjikite sana katika mkoa wetu wa Dodoma, tuje tumalize hilo tatizo. Tutafute ni njia gani ya kuwakomesha hawa watu wa advance.
Muoa mama, mama kakosea kidogo, baba kamfukuza mama, kaenda kuchukua mama Neema. Mama Neema ana watoto wawili, anakuja nao hapa. Baba kishamuoa yule mama Neema. Mimi hapa niliopo sitamaniki wala sithaminiki na yule mama wa hiari. Wenzangu tunaenda wote shuleni, wenzangu wanapewa hela na mama wa hiari kwa sababu si mama yao. Mimi baba sina hela, mwambie mama. Nikimwambia yule mama wa hiari hampi mtoto hela jamani. Mtoto huyu kila siku anapoenda darasani anakaa, mtoto kakaa kimya. Jamani, muwasamehe wake zenu, wahurumieni. Mtoto anapata mimba kwa ajili ya tatizo la baba, tamaa yako. Mimi mke wako nina tatizo gani mpaka kuniacha kwenda kuoa mwanamke ambaye ana watoto wawili? Unatunza watoto.